Yesu Kristo. Kulikuwa na kisa kimoja cha mama ambaye aliugua kwa muda mrefu sana, na kwa sababu alitazama matibabu na akawa haiwezekani, na siku moja akaamua kuenda kwa maombi. Kufika kule alikuta na wenzake. Alipokaribia pale kwa mtumishi, akasikia wengine wakisema wao wameambiwa masharti fulani. So akawa na hamu ya kusubiri kusikia hayo masharti. Ilipofika zamu yake, aliambiwa sasa basi inampasa kuenda kuchukua kiasi cha pesa fulani ili alete pesa hizo ndio atapata uponyaji. Jambo hilo likamsumbua sana, lakini kwa kuwa Mungu ni wa neema, wakati anatoa ushuhuda huu ni baada tu ya kupata maombi kutokana na mtumishi mwingine na akapata uponyaji, kama vile Bwana anasema, mmepewa bure, toeni bure. Katika Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi wa 8, Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kufukuza mapepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Majina yao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simioni aitwaye Petro, Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo na Yohana ndugu yake, Filipo wana Bartolomayo, Tomaso na Mathayo walikuwa watoza ushuru, Yakobo mwana Alfayo, Tadayo, Simioni Mkanani na Yuda Iskarioti ambaye aliyemsaliti Yesu. Yesu aliwatuma hao 12 na kuwapa maagizo wasiende kwa watu wa mataifa mengine wala wasiingie katika miji ya Samaria, ila waende kwa watu wa Israeli waliopotea kama kondoo. Mnapokwenda hubirini hivi, ufalme wa mbinguni umekaribia. Ponyeni wagonjwa, fufueni watu, takaseni ukoma, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Kichwa cha somo: Bwana ametupa bure na sisi tutoe bure. Wapendwa, ni Kristo alipowachagua wanafunzi wake 12, na kwanza mstari wa kwanza anawapa hayo mamlaka, watafukuza pepo, wataponya wagonjwa na maradhi yote. Inayotoa faraja ni maradhi yote, na anawachagua wale wanafunzi. Kumbuka Yesu aliendelea kuwachagua wanafunzi 12, wakaja 30 na wakaja wangapi, mpaka leo tuna wanafunzi wa Rabi wetu Yesu Kristo ambao wamepewa karama mbalimbali ya kuponya watu na kutenda miujiza. Lakini kitu kinachonitia moyo hapa ni kwamba Yesu anawapa maagizo wasiende kwa mataifa ama kwa Wasamaria, waende kwa watu wa Israeli waliopotea. Na Yesu alitumwa kwa Wayahudi ambao waliokuwa wamepotea ili apate kuwarudisha, na jambo hilo wakaweza kulifanya. Wawaambie ufalme wa mbinguni umekaribia, ya kwamba Mungu atakuja kutawala pamoja nasi. Lakini tena anawaambia basi tena fufueni watu. Inarudia mstari wa kwanza na wa 8 inarudia, ponyeni wagonjwa, fufueni watu, takaseni wenye ukoma, toeni mapepo. Mmepewa bure, toeni bure. Sasa swali linakuja hapa, wapendwa, katika uponyaji, katika uombezi, hakuna maombi ya gharama, ya kwamba uponyaji una gharama fulani, kutoa pepo una gharama fulani. Tumepewa bure, tutoe bure. Ila tofauti inakuja ni katika huduma. Huduma iliyokuwa zamani, watu walijitoa katika huduma na ikaweza Sijakuombea basi lazima utoe fedha kadhaa. Kabla sijakuombea ama baada ya kukuombea basi lazima utalipa ada fulani, lakini unatoa bure kama njia moja ya kusimama na hiyo huduma. Na watu wengi wanaotumia fedha kama njia ya kutumia vipaji vyao, wanapovitumia basi walipwe, utakuta karama hizo hufikia wakati zikapotea. Ikiwa wewe na mimi Mungu ametupa karama hizi, basi tujue tusitoe bure. Tumepewa bure na tutoe bure. Lakini ikiwa mtu atataka kusimama na huduma zinazofanyika kwa kanisa la Kristo, basi inakuwa sadaka, tunaiombea ili kurahisisha huduma hizi ziende kwa njia nyepesi. Wapendwa watu wa Mungu, tusiuze maombi, tusiuze na vitu vingine kama njia moja ya mkato, tupeane bure. Na watu tunapowafanyia huduma hizi wataweza kusimama na huduma wakati wanapoona kazi ya Mungu inatendeka, lakini kuna mapungufu ya usafiri, kuna mapungufu ya vitu kadha wa kadha kwa kanisa, kuna upungufu wa kulijenga kanisa. Mungu akusaidie wewe na mimi, tukajua unapoenda kuombewa maombi yawe ya bure, lakini ukitaka kusimama na huduma inaruhusiwa. Unapokuwa na vipaji ujue umepewa bure na utoe bure. Mungu alibariki somo lake katika jina la Baba, Mwana